Tony, unajua umebadilika sana.
Kwa nini my dear?
Jana wakati mwalimu wa hesabu anafundisha niliwaona mna kiss na Jeni.
Hapana, uliona vibaya, nilikuwa nampa peni aliniazima.
Ndio hiyo peni mpeane kwa kushikana mikono tena mkiwa mmefichama.
Tatizo lako Ana, wewe ni mtata sana.
Mtata nini? Nikiona nisiseme?
Ah, Ana, sasa huo ni wivu wa kijinga.
Wakijinga wakati nakupenda. Sasa sikia, mimi nataka.
Mbona kama kuna mimtu inaongea huku library? Na huu muda ipo library inatafuta nini? Ehe, mnafanya nini hapo? Na muda huu wenzenu wapo kufanya usafi, nifuateni haraka sana. Hii, yani nyinyi mtanitambua, lazima mjue mimi ni nani. Ndio maana mimi nilijikatalia, mimi nilikwambia mimi namjua huyu mwalimu. Kama wewe ndugu yangu Tony, yani wewe ndugu yangu, yani wewe mpaka nakuonea huruma. Yani kila mtihani wewe ni wa mwisho, afadhali hata ya mwenzako Ana kidogo anajitahidi kwenye mitihani yake. Haya Tony, toka nje ya ofisi yangu, abaki Ana hapa niongee naye vizuri, manake nyinyi watoto wa kike ndio mnaopata mimba kwa wingi. Haya, baadaye hakikisha unakuja kabisa nyumbani tumalize mchezo yani. Hakikisha hakuoni mtu kabisa. Halafu na ili litoni hili muachane.